Kwa mjumbe wenu, nikamwambia kanisa leo ni Jericho AIC. So nashukuru mheshimiwa, umepata nafasi ya kuja pamoja na mimi na huyu ndugu wangu mwingine Bwana Kimani. So mimi nimefurahi kufika hapa katika kanisa lenu kumshukuru Mungu kwa sababu ya vile Mungu ametufanyia sote, kianza na mimi. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipatia nafasi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, na nafurahi sana kuungana na Wakenya wengine wote mara tukipata nafasi kama hii kumshukuru Mungu na vile vile kuendesha na kuelekeza mambo ya taifa letu yakiwemo mambo ya Mungu kati yetu. Tunajua sote ya kwamba taifa la Kenya ni taifa linalomcha Mungu. And I'm very proud as a leader of a nation whose God is the Almighty God. And I just want to assure you, as the people of this great nation called Kenya, as the people who live in the city of Nairobi, that we will work together with all the leaders, political leaders, religious leaders, because it is the will of God for us to work together. Neno la Mungu kwa Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaounganisha watu, tushirikiane. Na ndio sababu hiyo tunashikamana, tunafanya kazi kwa pamoja. Na nimeambia viongozi wote, nilikuwa kaunti yetu ya Nairobi kama vile ilivyosema wiki iliyopita, kuwahamasisha wananchi wa capital yetu ya Nairobi. Na nilisema wakati wa safari hiyo kwamba serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Sio lazima mmoja akose ni mwingine apate. Sote tunaweza kupata. It is not that one must lose for one to gain. We can all be winners. And it is the will of God for all of us to work together as one nation, as one people with a common destiny. And it is my hope and prayer that all of us, leaders in all fields, can join hands and work together for the greater family of Kenya, as we have been taught in the sermon today, so that we can pass on the baton to the next generation of the Kenyan family as a united, as a prosperous, and as a nation that believes in God. So I'm very happy this morning to join you and to listen to the word of God of passing the baton to the next generation.